Tukiachana na hayo na kuelekea katika masuala yanayofungamana na afya, Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kuwa huduma za afya zitatolewa bila hitilafu yoyote katika vituo vyote vya afya kote nchini baada ya baadhi ya Wakenya kulalamikia matatizo ya kiufundi yaliyokumba tovuti ya bima ya afya ya jamii SHA.
Akikiri kuwepo kwa hitilafu ya mfumo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Waziri wa Afya Deborah Barasa alisema wameweka mfumo mbadala ambao hautatatizwa.
Kufuatia malalamishi kutoka kwa wananchi kuhusiana na matatizo yanayoshuhudiwa katika mfumo wa mamlaka ya afya ya jamii SHA, Waziri wa Afya Deborah Barasa alitembelea hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ili kutathmini hali halisi. Akiandamana na makatibu wake katika wizara, waziri alizuru wodi ya kujifungulia akina mama ili kujifahamisha na changamoto zinazowakabili akina mama hao. Baadaye waziri alitembelea kitengo cha kulipa bili kabla ya kuwaruhusu wagonjwa kuondoka hospitalini, ambapo mamia wa Kenya walikuwa wamepanga foleni wakisubiri kuhudumiwa. Hapa waziri alilazimika kujifahamisha na mfumo huo. Akiwahutubia wanahabari katika hospitali hiyo, waziri alikiri kuvurugwa kwa mfumo huo jana na juzi, hali ambayo alisema ilirekebishwa.
We want to really apologize on behalf of the ministry for the challenges that our patients faced. And so having identified the system interruption, we've been able to first visit the labor ward as well as the maternity area. We have also seen the billing and the discharge area in this facility. And we are happy to report that the system is up and running following great work. There was tireless and endless work among the technical team.
Katika kuepusha changamoto kama hizo katika siku zijazo, wizara hiyo ilisema imeweka mfumo mbadala.
And we are happy to report to Kenyans that yes, we have an alternative system, and we have experienced and seen that there is no system interruption. The incidents occurred on the 14th and 15th up to 10 a.m., and the backlog has been sorted. Patients have again are receiving seamless services.
Hata hivyo, aliwataka Wakenya kujiandikisha katika bima ya afya ya jamii SHA ili kupata huduma bora na nafuu za matibabu. Kasi cha Namasha, Darubini.